Media, we maximize your potential.
Na mambo vipi, mambo ni aje? Naitwaga G Regina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma ya kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe kila siku ndani ya Michael Bella. Lakini pia mimi sijawahi kukuacha kinyonge na sitaga kuacha kinyonge kabisa. Ni kipembeni yangu hapa niko na Brother Quarantine I think so. Skendo ambayo inatembea kwa sasa hivi ni issue ya yule jamaa RA kuoa wanawake wawili, lakini pia hapa tuko na Quarantine ambaye ni muhanga au ni mmoja kati ya wanaume ambao tayari wameshapita kwenye hicho tukio. Alioa mwaka jana. Tutapiga naye story kana mimi mwanzo mpaka mwisho hichi kipindi ili upate kile ambacho nimekuletea kila siku. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko fresh kabisa?
Namshukuru Mungu.
Quarantine kama Quarantine.
Eh.
Kunaga nickname hapo mbele?
Haipo hiyo.
Quarantine leo asubuhi ametumia nini mpaka sasa hivi mchana mpaka jioni anategemea kutumia nini?
Yaani mimi vitu vyangu mimi ni maziwa. Yaani asubuhi natumiaga maziwa. Ikifika mchana kuna muda naweza nikala chakula kingine au nikashinda hivyo.
Okay.
Eh.
Kwa hiyo mara nyingi maziwa ndo vitu vyako.
Ndio vitu vyangu kabisa.
Maziwa unatumiaga ukiwa wapi?
Natumiaga nikiwa nyumbani, naweza nikaa nipo nyumbani au nipo jobu nikatumia maziwa hivyo hivyo, lakini maziwa kila asubuhi ndo kawaida yangu.
Jamani, mwanaume anakunywa maziwa asubuhi kuna nini? Maziwa yanasaidia nini mwilini?
Yaani naweza nikasema labda maziwa ni kitu ambacho kinanisaidia mimi kwa sababu mimi ni mtu wa mazoezi.
Okay.
Yaani asubuhi naweza nikamkia mazoezi, lakini ikatakiwa ili niingie kwenye kazi zingine, nitakiwa nitumie maziwa ndo niende vizuri.
Vizuri sana. Mnasikia wapiga mazoezi wenye vipaji vyenu, hakikisheni mnatumia maziwa kwa sababu maziwa bwana yanatija mwilini mwa binadamu. Quarantine, mimi natamani tupige story kuhusiana na swala zima la maisha yako kwa sasa hivi unaishije, lakini pia hususan wake zako uko nao bado? Tuanzie kwanza kuhusiana na maisha.
Ya, mimi maisha yangu naweza nikasema tu kwamba labda kuna swali lingine ambalo unaweza kuuliza, lakini kuhusiana na maisha yangu mimi siwezi nikaweka public sana. Siwezi nikaweka public ninavyoishi mimi. Lakini kama ni masuala mengine unaweza kuniuliza nikakujibu.
Okay. Okay. Tuzungumzie basi kuhusiana na swala zima la wake zako, maana we ni mmoja kati ya wanaume ambao ulioa mwaka jana wake wawili. Tunatamani kujua kama bado uko nao au kila mtu amesha
Ya, naweza nikasema eti kwamba wake zangu mimi ninao. Wake zangu ninao. Naweza nikasema eti kwamba kwenye hilo swala mimi naweza nikajiita kama mimi ni legendary. Kwa sababu kuna wale ambao labda anaoa kwa awamu awamu, lakini katika sisi ambao tulioa kwa wakati mmoja wanawake wawili, mimi naweza nikajiita mimi legendary kwenye hayo mambo.
kwa sababu wanawake zako unao wote.
Wote bado ninao kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Kuna kijana Je pia alioa wanawake wawili lakini kwa sasa hivi hayuko nao. Unaweza ukatuambia wewe kwa upande wako wewe ni siri gani sisi tusioijua mpaka umeweza kuamudu mpaka sasa hivi uko nao?
Ya, mimi naweza nikasema eti kwamba siri ambayo iliyoko hapo ni inaweza ikawa ni nzito na muda mwingine haiwezi kuwa nzito, kwa sababu kuishi na wanawake wawili bana ni kitu kikubwa sana, lakini kuna watu wengine labda wanaweza kuichukulia ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yaani naweza nikasema eti kwamba wanawake wawili na mpaka saa hizi, kwanza kwa yote ambaye anao wanawake wawili naweza nikampa hongera sana na nikampa pole kwa vishawishi ambavyo viko katika hizo ndoa. Na kitu kingine ambacho naweza nikakiongea mimi kama mimi mpaka saa hizi nao wake zangu, so tunaheshimiana sana. Ni swala tu la kuheshimiana, maana mkiheshimiana kwenye ndoa imeisha hiyo.
Okay. Lakini pia tunatamani kujua ni changamoto gani ambazo umekutana nazo. Unajua lazima kwenye pazuri hakukosagi changamoto. Tunatamani kufahamu hizo changamoto pia.
Ya, mimi katika ndoa yangu changamoto zilikuwa ni nyingi sana na nilikuwa nazipata nyingi sana, lakini hakuna ambacho nilikuwa nakitimiza. Kwa sababu kuna mwanamke wako, kwa sababu wakiwa ni wawili kuna bi mkubwa na bi mdogo. Lakini mimi kwenye maisha yangu niliyoyaishi mimi kwa wanawake wangu sikuweka bi mdogo wala bi mkubwa. Hicho ni cha kwanza ambacho nilichowawezea. Kwa sababu katika kuoa ukiweka bi mkubwa na bi mdogo lazima mmoja atakuwa anajikuta sana, mwingine lazima atajishusha.
Kwamba mimi ni mkubwa.
Lakini hao ukiwaweka hivyo ni huyu unamuita hivi, huyu naye unamuita hivi. Na maana hakuna ambaye anaweza akavimba kwa mwenzake na hakuna ambaye anaweza akajishusha. Hicho ni cha kwanza hicho. Na cha pili kingine ambacho nilichojifunza mimi ni swala nzito la kusikia sikia maneno, yani kusikia maneno mwanamke anaweza akaenda kwao akaleta maneno ambayo labda sio mazuri au ukawacha wakashinda nyumbani. Kwa sababu mimi ni mtu wa kazi, Natoka kutu saa 2 nakuja kazini, lakini narudi jioni. Ya, naweza nikafika jioni ile nyumba ambayo nitakayoifikia mimi, huyu mwanamke akaniambia bani mimi ni 1 2 3 hapa kuna hiki kina hiki, au mama amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Hivyo vitu nilikuwa navisikia, lakini hakuna ambacho nilikuwa nakitimiza. Kwa sababu ukiendelea kutimiza hivyo vitu ndo hapo utaanza kufeli.
Yaani unaanza kuonekana kama vile unapendelea upande mmoja.
Ehe, yani unaonekana kama unapendelea upande mmoja, lakini huyu akileta maneno yake unaweka tu moyoni. Huyu naye analeta maneno yake unaweka tu moyoni. Lazima atajiulize bana, mbona huyu mtu kila siku nikimwambia hivi hatimizi? Kwa hiyo naye anatamani atakachoniambia mimi nikienda humu naenda nifokee mtu. Na hivyo sio vizuri. Ndio kitu kinachowakosti sana vijana.
Lakini pia hawajawahi kugombana, labda unajua vitu kama hivyo lazima, sio lazima, lakini huwa vinatokea mara nyingi. Sehemu ya wanawake wawili, malumbano, mazozano huwa hayakosi.
Ya, mimi naweza nikasema tu kwamba mimi wake zangu hawakuwahi kugombana na mpaka saizi hawajawahi kugombana. Sababu ambayo inaweza kusababisha labda vijana, yani wanawake wetu wanapigana pigana kivyo hivyo, ni sisi vijana. Ina maana mimi nikiwa nimesimama vizuri, nikikataa hiki nimekataa kweli. Inadhani kama wanaweza kugombana bila ushawishi wangu mimi.
Okay.
Mpaka wafike kugombana, ina maana huku kuna vitu ambavyo navifanya ambavyo labda mmoja kimemwingia vibaya ndio labda anaweza akaleta vurugu. Lakini upande huko umeweka vizuri, upande mwingine umeweka vizuri, hiyo fujo imeisha. Yaani imeisha kabisa.
Imeisha hiyo. Lakini pia natamani kujua hivi vitu vyote umevijua baada ya kuwa umeoa au kabla ya kuoa wale wanawake wawili ulishauriwa kwanza?
Mimi naweza nikasema eti kwamba hakuna ambaye anakosaga kushauriwa, lakini mimi ni mtu ambaye niweza kujitengenezea mazingira muda sana. Kwa hivi kisi nimeoa hivi natakiwa niwe hivi, niwe ili niishi vizuri. Inatakiwa niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Lakini mpaka saizi hakuna ambaye labda anaamini kama mimi nao wanawake wangu wawili.
Okay. Tunatamani kujua ulioa ukiwa na miaka mingapi, lakini pia ulioa wanawake zako wakiwa wamepishana miaka mingapi mingapi?
Yaani mimi naweza nikasema tu kwamba mimi nilioa nilikuwa na miaka 21. Maana ilikuwa ni mwaka jana. Ndio nilioa mimi nilikuwa miaka 21, lakini naweza nikasema yani nalazimika kusema bi mkubwa au nalazimika kusema bi mdogo kwa sababu ya hilo swali.
Yeah.
Naweza nikasema mmoja alikuwa anamzidi mwenzake mwaka mmoja na nusu. Na mwingine alikuwa chini ya miaka mmoja na nusu.
Okay. Tunaona kijana pia ambaye ameoa hivi kati na yeye pia ana miaka 21, lakini pia yeye mke wake wa bi mkubwa ana miaka 16, bi mdogo ana miaka 15. Ukiangalia hapo ni distance kubwa, lakini kwa wake zake kidogo ni wadogo sana. Unahisi kwenye mikakati wanaweza wakahimili ndoa?
Ya, mimi naweza nikasema kwenye kinachosababisha hapo ni mama zetu nao sometime wanakuwa wanaboa. Sometime wanakuwa wanaboa. Usifikiri labda vile gisi walivyoishi pale, mimi post niliziona nilizifuatilia sana. Anaishi nao na amewachukua, amewaoa na amewaweka ndani. Lakini kuna muda ambao kuna vitu atakuwa anavitaka yeye. Lakini tusiwe tu waongo, mama zetu sisi hapo hapo lazima watachagua. Hapo hapo watachagua yupi ni bora na watachagua yupi ambao sio bora. Na hapo ndo wanaanzaga kuharibu sasa. Kwa sababu inakuwa ni mwezi mmoja. Atafanya tu mwezi mmoja pale wanaishi nao vizuri, lakini mwezi wa pili lazima hata wanawake wengine wale wanawake ambao wako pale kila mtu lazima atafichua makucha yake.
Okay.
Na utajua mbora ni yupi na mbovu ni yupi.
Kwa hiyo pia ambacho kinasababisha wanawake wengi au wa ndoa kama hizi kunani kuvurugana pia ni mama zetu.
Ya mama zetu nao sana ni wanawashawishi hivyo vitu sana.
Vipi kuhusiana na wewe sasa, kuhusiana na swala la madada zako, maana tukiangalia wewe pia una madada wengi pale nyumbani na wenyewe wapo pale wanaishi na wake zao. Vipi kuhusiana na marumbano kama inavyoonekanaga wanawake kuishi sehemu moja wakiwa zaidi ya wawili, vitu kama hivyo huwa vikosani?
Ya mimi naweza nikasema eti kwamba mimi bwana, mimi naweza nikasema mimi ndo mwanaume ambaye nilizaliwa kwetu nikiwa niko vizuri. Ambaye ni wa juu yangu kidogo akili zimeenda fiatu.
Yaani hawana, yuko sawa
Hayupo sawa. So naweza nikasema eti kwamba mimi nyumbani wao wananiogopa sana. Dada zangu mimi wananiogopa sana, ni watu wazima sana, lakini mimi wananiogopa sana.
kwa sababu wewe ndo mwanaume.
Na licha kuniogopa ni sema tunaheshimiana ndio kiufupi. Naweza nikasema naona tunaogopana, lakini inakuwa ni kauli ambayo inaweza kaingia vibaya sana. Kiufupi tunaheshimiana, tupo vizuri.
Mko vizuri.
Ya, kwa hiyo naweza nikasema eti kwamba mimi nikisema sitaki hiki na sitaki kweli. Kuna maneno ambayo nilikuwa nasikia Sema mimi nilikuwa sio mtu wa kuongea sana. Yaani ukitaka uweze mambo kama na hayo usiwe mtu wa kuongea sana. Sikia, weka moyoni, kausha. Anaweza kafika pale akakwambia bwana mke wako kafanya hivi hivi na hivi, oh mke wako alifanya hivi hivi na hivi. Anakuja kuniambia mimi kama kaka yake au mimi kama mdogo wake. Aya, nitasikia, atafikiri nitapeleka taarifa. Lakini nikienda mule siwezi nikaongea chochote. Nitakaa tu kimya na inaenda hivyo hivyo.
Okay. Huoni kama vile unakuwa unamtengenezea labda mwanamke wako kiburi fulani hivi?
Ndio maana nilisema hivi, ina maana ukitaka wanawake waishi, yani wanawake wako waishi vizuri, zingatia tu kauli hiyo.
Okay.
Yaani wewe nenda huku weka mambo vizuri, nenda huku weka mambo vizuri. Ina maana mimi kitu ambacho nilikuwa sikitaki, nitoke kuambiwa hapa na dada yangu, ule muda nitoke hapa niende kumkaushia yule mwanamke, bwana wewe umefanya hivi, umefanya hivi. Nilikuwa nasubiri muda namwambia bwana ni 1 2 3. Heshimu hiki, ehe.
Tabia ipo.
Kama ipo basi achana nayo. Kwa hiyo ninachokuomba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Alokuleta hapa ni mimi, so ndugu zangu. Basi tu.
Okay. Kijana mwenzio pia ameoa akiwa na miaka 21. Yeye pia unamshauri nini kwa sababu ni age yako pia na ulioa vile. Na yeye pia ulioa wanawake wawili kwa age hiyo. Na sasa hivi ni mwaka mwingine umeshapita. Kwa hiyo unamshauri nini pia yeye?
Naweza nikasema tu kwamba jamaa apambane sana. Apambane sana. Kuna kipindi anaweza akapata kiela. Mfano amepata 10,000. Hiyo 10,000 anataka anunue ndala. Hapo kama hajapata hela za kueneza wanawake wake wote wawili, itatakiwa atulie tu kwanza. Kama atavaa zile ambazo zimechanika avae hivyo hivyo. Si kwamba anaweza kaeneza hiyo hela sasa aende afanye hivyo kwa wanawake wote wawili kana kwamba warizike.
Kila mtu yani asibague wanawake.
Kila mtu arizike. Asibague tu kwamba kuna wanawake wengine bana, yani unavyokuwa unafikiria wao na wewe na kwa iko tofauti sana. Unaweza ukatoa hela, unaweza ukapata mfano ukapata 10,000, ukasema ngoja nimchukulie kwanza fulani ndala, ukaenda kumwanzia huyu. Ile unaenda kumwanzia huyu, huyu lazima atachukia. Lakini
Hata kama hataonyesha lakini
lakini atachukia. Lakini wewe na ni kazi yako unayofikiria hapo ni wewe ukimaliza huyu uingie huyu. Lakini ukianza huyu lazima wewe atachukia, na ukianza huyu lazima atachukia. So ukipata 10,000 na unaona 10,000 ni ya kununua ndala moja, ni bora ukaushie. Kaushia tu. Ukipata nyingine 10,000 basi gawa kwa wote wawili wachukulie kwa siku moja. Utakuwa umemaliza.
Kijana wewe ulioa ukiwa karantini, I mean. Ulioa ukiwa umeshapata kazi au ulikuwa bado uko nyumbani tu una?
Mimi nilikuwa na kazi muda mrefu sana. Mimi nilikuwa na kazi muda mrefu sana.
Labda yeye ameoa lakini pia hana kazi ya kufanya. Yaani in short hana chochote ambacho anafanya, anamtegemea mzazi. Hapo pia unaweza ukamshauri nini? Maana kulea wanawake kama hivyo ulivyosema lazima majukumu yawepo, na hana kazi, unaona? Unaweza ukamshauri nini pia?
Ya, mimi cha kumshauri ajiweke sana kwa wanawake, kama hana ionekane kweli hana. Na akiwa yuko nacho ionekane kweli anacho, kwa sababu wake zake wamempenda, walijua hana kazi. Walijua hana kazi na walijua yupo tu nyumbani ametulia, anategemea ni wazazi. Anaweza akapata 5,000 peke yake akakitumia yeye kama yeye. Lakini akipata 5,000 pale kidogo majukumu yameongezeka. So ningeomba tu jamaa ajiweke.
Tegemee ndoa zingine au unalea kwanza wale wako?
Yaani mimi naweza nikasema tu kwamba mimi kuoa mimi nitaoa, mimi sijamaliza kuoa. Mimi nitaoa.
Bado utaoa.
Mimi nitaoa. Mimi ndio maana nikwambia mimi kwetu mimi ni mmoja. Mimi ni mmoja na mdogo wangu mwingine ambaye bado ni mdogo sana. Ila mimi nitaoa, ila sio sasa hivi, ila nitaoa.
Okay.
Nitaoa.
Kwa hiyo tutegemee kabisa.
Yaani nyinyi mtegemee tu kuwa nitaoa. Quarantine ataoa, lakini hajamaliza kuwa ataoa.
Na sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi sasa na watoto wawili.
Kila mke wako aishakupa mtoto.
Tayari.
Hongera sana.
Asante.
Lakini pia tukienda kumaliza kabisa, nadhani ungewashauri vijana wadogo ambao hawajaingia kwenye ndoa, wanatamani pia na wenyewe maybe kesho na kesho kutwa waingie kwenye ndoa, au wasikurupukie hivyo. Natamani kusikia chochote kutoka kwao kwa sababu wewe tayari ni legendary. Yaani hapa tunaongea na mfalme wa nyika, tuseme hivyo.
Ya, mimi naweza nikasema tu kwamba majamaa watulie tu kwanza. Watulie kama anaweza kaoa. Kuoa haijakatazwa, lakini kuna sisi kuoa tulioa lakini tulikuwa hatupangilii kuoa. Ile imekuja kama hivyo. Ila naweza nikasema tu kwa kisi ulivyoniambia hapo kuwa jamaa alioa lakini hana kazi. So tutafute hela kwanza, tutafute hela. Tukipata hela kuoa ipo, wanawake wapo wengi sana na watazidi kuwepo sana. Kifupi ni tutafute hela tu vijana.
Okay.
Tukipata hela kila kitu kitakuwa sawa.
Bwana, kama ulivyosikia, naitwaga G Glory Gina, nyuma kamera niko na brother G. Tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe kila siku ndani ya Michael Bella Media. Thank you, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.